Ndio.
Hasa wewe umekuja kudai hela au umekuja kuchunguza maisha ya watu wanakaa mabondeni au vilimani?
Mama siwe mengi, mambo yasiwe mengi nikakosa hela yangu. Mama mimi nimefuata hela. Wala sije kupeleleza watu wanaoishi bondeni, samahani mamangu. Nimefuata hela.
Sasa mbona hata hiyo hela yenyewe huwezi kupata?
Kivipi?
Kwa sababu hawa unaowaona hawa ni mastafu. Usafiri wa aina yoyote wanapanda bure. Ah, tena sio ndo anaambia ondoka baada ya siku 3 ndo unarudi hapa we. Sio kweli.
Da, usema usijali mke wangu, nitawahi kurudi.
Basi sawa.
Ah, basi sawa baadaye au kuna kingine labda?
Ah, mna lingine mimi hilo hilo tu. Uende uwahi urudi basi.
Basi sawa, ngoja tukirudi baadaye mambo mengine yataendelea au vipi?
Haya sawa, usichelewe.
Na haya basi. Nikutakie njema hapo.
Ah, naye pia mume wangu.
Sawa.
Mwanangu.
Yeah.
Yaani shida kweli. Boda boda sasa hivi ni tabu, biashara imekuwa ngumu.
Ah, sasa itashindaje kwa ngumu kwa sababu kila sehemu kila ukipita unakutana na bodaboda. Kwa ndo kila siku ni kila kadri siku zinavyoenda ndo maisha jinsi yanavyozidi kuwa magumu.
Na kila siku unakuta ile vituo vinakuwa vingi vya boda boda.
Vingi,
Maana boda boda vinakuwa kama kunguru.
yani ninavyokuambia ulivyoondoka na umerudi umeniacha hapa hapa na sijapata abiria hata huyu. Hata mmoja.
Na jua linawaka mwanangu, balaa imekuwa balaa. Hatari.
Yaani maisha sijui atakuwaje sijui rafiki yangu. Yaani nawaza nitafuta hata japo hata bajaji hivi.
Zungu. Na bwana twende mwanangu. Wacha nimpakie ndugu yangu.
Ah bwana niacha hata mmoja basi ndugu yangu na wewe mbona kama hivyo sasa na wewe.
Wacha nimpakie TV mwanangu ipate la duniani. Hali mbaya mimi na familia, wewe bado hujaoa.
Da.
Zungu wapi mwanangu?
Bwana naelekea hapo Mbagala hapo Kilungule.
Mpaka Kilungule.
Eh, Mbagala Kilungule.
15,000 mwanangu.
Ah, punguza hela kidogo mzee wangu.
Unalialia tu rafiki yangu, hata zungu unalialia bwana maisha haya.
Ah, basi basi basi. Ah, twende.
Twende mwanawane.
Da.
Mwanangu poa.
Sawa bwana mwaka wako bwana.
Haina noma. Zungu sogea mbele sika kumwaga huko.
Eh.
Piga namba moja nikakumwaga, sawa?
Ah, haina tabu, haina tabu.
Au umepaka machache ni?
Mfikishe bwana.
Poa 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 poa.
Poa poa ina shida brother.
Poa poa mwana wane.
Ah. Sasa jamaa sijui ana kitu gani. Sijui huyu utakuwa na uchawi.
Inakuwa gari.
Hapo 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 hapo. Eh, hapo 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 hapo.
Nipatie changu. Mbona ni sachi muda wote? What is this?
Ah, hapo sasa mzee wangu hapa hela sina sasa.
Da hiyo una hela?
Hapa sina hela mzee wangu. Cha msingi hapo waivua hapo hifadhi pikipiki hapo.
Wewe acha masiala wewe. Wewe usiingie mambo yako hayo. Una hela kivipi? Una hela kivipi? Naomba hela yangu.
Mzee wangu, kwani hapa hela mimi nimekudhulumu? Wewe acha pikipiki hapa, tushuke bondeni tuende kwa mke wangu tukachukue hela hapo.
Kumbe una kama bondeni?
Hapo tu karibu tu, sio bondeni sana, karibu tu.
Bwana utaongeza hela hiyo.
Ah, usijali mzee wangu, kwani kwa tushaelewana. Wewe hifadhi pikipiki hapo.
Mwanangu, mchekeni mara moja sawa? Naenda kuchukua maokoto mara moja.
Na wewe twende.
Twende wapi? Bwana dogo, usirudie siku nyingine bwana. Hela unatembea na hela bwana.
Ah, sawa twende.
Tuna familia tunapea mabondeni huko.
Sawa.
Hivi bwana, wewe unatembea na hela. Ndio.
Karibu.
Sasa mbona huku mbali kweli yani?
Ah, bana ndo tulipojenga huku mzee wangu.
Mama. Hivi huko kukunyesha mvua huku unavunja miguu huku.
Yaani huku bwana sisi tumezoea. Yaani huku bwana sisi mvua hata ikinyesha, yaani ndo hivyo hivyo tu.
Kweli maisha popote.
Eh, popote pale.
Mtume.
Angalia usidondoke bwana.
Bwana sikia, oya.
Eh?
Zungu.
Eh?
Bwana huku mwanangu unaongeza hela huku.
Ah,
We huku unaongeza hela.
kule sisi yaani sisi kule tushakubaliana. Kwa huku mimi umenileta.
Hata mimi miporomoko kama hivi bwana, miporomoko hivi kwa jamani. Nikivunja mguu what is this my friend?
Sasa huku umeleta pikipiki au tumekuja kuchukua hela?
Nimekuja kuchukua hela.
Ah, twende.
Unaonekana wewe mtata. Allah. Mimi kama utakuwa mambo atakuwa sawa.
Au tata.
Ona miporomoko bwana we, unaongeza hela huko.
Tumekubaliana kwa ongeza hela.
Hamna we. Baada ya 15 unaongeza 20 huko. Mbona kama bondeni chini kabisa huko wapi?
Ah, ndo kwetu bwana huku.
Ndio hapo.
Sasa
Ndugu yangu yani mabondeni kabisa huko umeitwa utaongeza hela ndugu yangu. Haki ya Mungu hapo, yani hapo hela iongezeke hapo.
usijali bwana. Ah, usijali. Ngoja nimuite tu mke wangu, subiri hapa niingie ndani ili mke wangu meza naye, sawa?
Hela anaita mkeo.
Anaita mke wangu.
Haraka basi nakosa mambo yangu bwana.
Sawa, tulia basi. Mbona haraka?
Kuna abiria wananisubiria sio nina haraka.
Ah, usijali.
Mabondeni huko chini kabisa sijui mnajabali wakiniibia. Ila kwa kweli. Jamani huko watu wanaishi mabondeni. Wanaishi mabondeni kweli yake. Yaani na hiyo nauza Buguruni ile. Gorofa lile. La nani lile. Lile gorofa la wapi lile? Ah, lile la chuo kikuu lile. Hey, mama haya. Haya mama, habari za saizi?
Salama.
Ndio. Haya mama, mimi nimemleta huyu bwana mumeo huyo, sawa? Nimemtoa mbali. Hii, Kiparang'anda. Nakwambia nikaona hata twende zetu no problemu. Hasa kufika hapa ananiambia ngoja nikamwambie mke wangu akupe hela, mimi sijabeba hela. Ndio tumekuja hapa sasa no problemu. Haya nipatie. Tumeelewana shilingi 15,000. Maana Kiparang'anda mbali mama. Kanipeleka mpaka mabondeni milimani. Bado kidogo mimi nivunje mguu. Na kama mabondeni je jamani. Ila kwa kweli. Ndio.
Hasa wewe umekuja kudai hela au umekuja kuchunguza maisha ya watu wanakaa mabondeni au vilimani?
Mama asiwe mengi, mambo yasiwe mengi nikakosa hela yangu. Mama mimi nimefuata hela. Wala sije kupeleleza watu na wewe bondeni, samahani mamangu. Nimefuata hela.
Sasa mbona hata hiyo hela yenyewe huwezi kupata?
Kivipi?
Kwa sababu hawa unaowaona hawa ni mastafu.
Yeah.
Usafiri wa aina yoyote wanapanda bure.
We. Usiniambie maneno hayo. Stafu. Stafu hiyo nimemtoa Kiparang'anda mpaka hapo na kuniambia mimi stafu. Mimi mama nina familia. Nina familia yangu inanitegemea na hiyo ndo kazi yangu ya bodaboda inanitegemea. Unaona bwana, masuala ya stafu mimi sielewi stafu. Naomba hela yangu mama samani, naomba tuheshimiane.
Nisikilize we mzee, usinipigie makelele. Nitamuita aje kukufungulia kesi, umeelewa? Aje kukufungulia mashtaka ya kuwa unataka kumkata viungo vyake vya kimwili.
Potelea mbali. We, potelea mbali. Kumkatakata viungo mimi jangili. Wala hiyo watu mimi sina. Nimkatakata viungo naanza ni kukata viungo. Na mimi binadamu na huruma zangu. Usitegemee habari hizo. Nataka hela yangu. Hakuna cha mkatakata viungo wala kukatakata nyanya.
Sasa mbona hii imekula kwako?
Ile kwangu hiyo vipi?
Hapa hela hamna.
Acha mambo yako wewe. Nimekula kwangu hiyo vipi? Wewe vipi mimi nimemtoa mbali wewe, mimi nina familia wewe. Hii ndio kazi yangu, nategemea familia yangu, naenda shule unakula kwa raha zangu. Njia chooni ina yote majani. Wewe unanichukulia kihivyo wewe? Wewe haiwezekani. Mimi nitaenda tu kwa Mama Samia. Wewe haiwezekani. Mimi ni ripoti zafika mpaka kwa Mama Samia hii. Watu kunidhulumu. Wewe eti kwa sababu yeye ndio hivyo mlemavu wa ngozi. Eti stafu itoke wapi? Habari zitafika kwa Mama Samia.